Hiyo mechi Kagera Sugar labda hajapunguza idadi ya magoli na akisinzia sinzia tu naziona tano. Yanga hawana historia ya kufunga Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba pale. Watajipapatua papatua lakini watafungwa na Yanga Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga Afrika quality walionayo difa. Yanga kama atachukua ubingwa atachukua, lakini sio kwa Stephane Aziz Ki. Too late. It's too late. Stephane Aziz Ki hawezi kupeleka Yanga ubingwa. Yaani Aziz Ki hawezi kuwapa Yanga ubingwa Afrika. Mimi najimalizaga. Watu wanaonaga mimi sijui vipi. Mimi waga najimaliza, nasema ukweli tena. Clement Mzize. Ugali wangu umefika, lakini nashangaa mbona kama hajawewe mazingira mazuri. Yaani ninachojaribu kukisema mimi ni kitu kimoja. Tayari Stephane Aziz Ki mwisho wake wa mpira umefika. Unaelewa? Mwisho wake wa mpira
Kwa nini? Kwa nini?
anaenda kucheza nje sasa. Si Berkane wale na Wydad amechukua ubingwa sasa wa Afrika. Yanga kama atachukua ubingwa atachukua, lakini sio kwa Stephane Aziz Ki. Too late. It's too late. Wengi waliamini kwamba huenda msimu huu Yanga akimbakisha Stephane Aziz Ki labda angewafikisha pazuri, form aliyokuwa nao msimu uliopita, form yake ikadorora, akawa mtu wa kula starehe na nini, kocha akamwachia huru na vitu kama hivyo.
Fomu waliokuwa nayo wakati wanaondoka kule South Africa na Mamelodi.
Leo ndo ameanza kujirejesha kwenye mazoezi ya kutosha. Kato ni 25, kocha Mwezi Govina yule wa viungo ameanza kuwarudisha kwenye form, lakini hawezi akaweza tena kuwapa Yanga ubingwa kwa sababu msimu umeisha, Yanga amebakia kwenye makundi. Kwa hiyo ilikuwa Yanga katika kitu ambacho Yanga amekifanya wamekula hasara kwa Stephane Aziz Ki kubaki, lakini kwa sababu kama watauza watafidia hasara ambayo aliila, kwa sababu walikula hasara wakiamini atawapeleka mbali na wakamwekea pesa nyingi. Yule ndo most paid, analipwa mpaka pesa zikamshinda, akabaki kuanza kula starehe. Unajua
Kwa hiyo Aziz Ki alilipwa pesa nyingi mpaka zikamshinda.
zikamshinda, hajawahi kupata. Yaani mtu kutoka Mosa alipwi vile. Na huku kwetu hospitality, warembo wetu, dada zetu tena. Unaenda club, unaanza kuzingatiwa club, wewe una hela lakini watu unaambiwa wewe ulipi hiyo bwana, mimi nishalipia. Unawekewa mafuta. Yaani jamaa alishabweteka, pata starehe ambayo hajawahi kupata. Leo hii hajajiongeza. Kwa hiyo kwangu Yanga wame drop. Hasara ile walioipata kumbakisha Stephane Aziz Ki wataenda kuifidia mwezi Julai, kwa maana wataenda kuuza hao wachezaji. Kwa hiyo wakimuuza Aziz Ki watafidia ile ambao walimbakisha, ila kwa swala ubingwa wa Afrika ni kitu ambacho hakitawezekana kwa Stephane Aziz Ki. Labda Yanga wao wenyewe waje wapambane kivyao, wapate wachezaji wengine kwa msimu ujao au misimu mingine tena. Kwa sasa jambo limekataa.
Kwani kwa mtu ambaye anahitaji ufafanuzi mzuri, wewe ni mchambuzi, ukitazama Yanga walipokuwa na Nasreddine Nabi walifika fainali na wakacheza fainali ya CAF Confederation kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu uliofuata wakiwa na Miguel Gamondi wakacheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa. Muda mrefu, miaka mingi hawakuwahi kufika huko. Mimi nadhani nilikuwa sijazaliwa usahihi kabisa. Msimu huu hata Afrika tumeona katika michezo yao na hata ilipotoka ile makundi ya kwenye group stage ya CAF tuliona Yanga ni kama favorite kwenye kundi lao, wanahesabiwa kama timu ambayo inapewa nafasi kubwa kutokana na uwezo walioonyesha kutoka kwa Nabi, Gamondi, na msimu huu akatarajiwa watawasha sana moto. Mimi nikuulize, kwa hii scenario ya Yanga kutoka kucheza fainali robo fainali mwaka jana, mwaka huu ameteleza makundi, kuteleza sio kuanguka. Ukiwatazama Yanga project yao kichwani kwa Engineer Hersi ni kama wanataka nini?
Yanga wanataka ubingwa wa Afrika. Yanga wanataka wavae hizo medali za CAF, kwa sababu washavaa ile ya CAF ya kombe la shirikisho, wanataka wavae ya Champions League, lakini project haiwezi kufanikiwa kama kocha na kama kiongozi kama Engineer Hersi Said anafanya kila ambacho anaweza, alafu anakosa full support either kwa wachezaji au benchi la ufundi, inakuwa ni kazi bure, kwa sababu Yanga alipambana miaka 25 hajawahi kabisa kufika hatua makundi kwa miaka 25 iliyopita, lakini amekuja pale Nasreddine Nabi amefikisha finali ya Confederation, amekuja Gamondi amewafikisha robo finali, kwa maana amevuka lengo kutoka kuitafuta makundi miaka 25 hadi kuhitaji kufika hadi kufika hatua robo finali, kuhitaji hatua nusu finali. Kwa Yanga project ya engineer, yeye mara nyingi anapenda, yeye mwenyewe anasemaga anapenda kuvaa medali ya CAF, lakini alivaa ya kombe la shirikisho, ya ligi ya mabingwa hajavaa. So yeye anahitaji zaidi hicho, lakini je, anapata Je, fomu za wachezaji zinakuwa hivyo hivyo katika kila msimu? Kuna msimu fomu zinashuka, kuna msimu fomu zinapanda. So kwangu naweza nikasema hajafeli engineer, sababu as long as yeye bado ni rais wa klabu hiyo, anaweza akafanya zaidi, kwa sababu uwezo wa jicho la kuona wachezaji anao, uwezo wa kuona makocha bora anao, na uwezo wa kuongoza, accountability, good leadership na kila kitu transparent. Hicho ndicho ambacho kinambeba. So to me, engineer anaweza kabeba taji la Afrika kabla hajaondoka Yanga Afrika kuliko wachezaji wote. Wachezaji wote wanaweza kaondoka pale Yanga, lakini engineer kama atabaki kuwa rais wa klabu ya Yanga, kuna siku atabeba ubingwa wa Afrika, kwa maana atavaa taji la Afrika na atabeba ubingwa wa Afrika, kwa sababu ni kiongozi mwenye ambition, ni kiongozi ambaye anawajibika, ni kiongozi ambaye ana matamanio, alafu anaonyesha kile ambacho anakihitaji. Unajua kuna viongozi wengine wenye matamanio alafu hawana, tuseme kwamba unataka kwenda vitani alafu unatumia gobore. Engineer anajua kabisa ili nichukue ubingwa wa Afrika lazima niwe na wachezaji wenye quality, wachezaji bora, wachezaji wenye work rate kubwa, wachezaji ambao wanaweza kupambana kina Ahli. Sababu hapo tunamwangalia Ahli, Esperance Sportive, kina Wydad, kina Raja, kina Berkane, Zamalek au kina Orlando Pirates, tunaangalia hao watu wa kushindana nao. Okay, fine. Una wachezaji gani wa kushindana nao? Wana Pacome, wana Diarra, saizi wana Ziki, wana Dube, hivyo wanatakiwa kuongeza tena silaha zingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye amepevuka sana katika masuala ya kimpira, anajua. Kwa
Unaona Yanga msimu ujao wakija tofauti sana na kwamba unawapa nafasi ya kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa?
mpaka nipate nafasi ya kumuona huyu kocha tena, kwa sababu huyu kocha Ramovic ni kocha ambaye hana experience kwenye michuano mikubwa.
Si Ramovic.
Kwa hiyo
Mbinu zake umeshaziona, lakini mwanga yani
ligi kaka, hii ligi yetu yeye mwenyewe ameshasema ni nyepesi. Sasa tofautisha ligi nyepesi na kimataifa. Kwa hiyo kama kocha ligi msimu atachukua ubingwa, itamuongezea, itamotivate yeye mwenyewe kwa ajili ya kupambana msimu ujao, sababu atakuwa ameshazoea pia mazingira na wachezaji alionao pia watakuwa wanamfikisha kule anakotaka. Lakini kama msimu huu hatachukua ubingwa, Yanga hawana haja ya kuendelea kuwa naye Ramovic, kwa sababu atakuwa amedondosha malengo yao yote, ameyapoteza. Sasa hivi Yanga ameshaondoka kwenye ligi ya mabingwa. Yanga unajua anakutana na kimbunga Jobo uliochanganyikana na upepo wa kisulisuli. Yanga wanahamisha hasira zao kwenye mechi ya Kagera Sugar, na nikwambie tu, nikupe tu takwimu ndogo sana. Yanga tangu amehama kutoka uwanja wa Azam Complex Chamazi pale, hajapoteza mchezo wote katika uwanja wa KMC. Sijui unanielewa vizuri?
Toka alivyotoka Chamazi
Toka alipotoka Chamazi bwana, jamaa anashinda tu mechi zake. Sijui unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Huyo Yanga Afrika huyo ameshinda pale katika uwanja wa KMC katika mechi zake alizocheza, mechi zake tatu, amefunga goli 12. Sijui unanielewa vizuri? Kafunga goli, imagine, kapiga goli 5 Fountain Gate, kapiga Prisons goli 4, kapiga Mashujaa goli 3. Piga hesabu zako, goli 12 Yanga Afrika amefunga pale katika uwanja ule wa KMC Complex. Kwa maana katika mechi 5 ambazo Yanga amecheza amefunga goli 18 akiruhusu 2, kwa maana ana positive ya 16 Yanga Afrika ya kocha Ramovic, ambaye baadaye akanukuliwa akisema kwamba ligi dhaifu, baadhi ya vilabu sio havimpi intensity. Sijui unanielewa. So huwa anashinda magoli mengi sana. Kagera Sugar katika mechi 15 alizocheza ana points 11. Yaani timu imecheza mechi 15 ina pointi 11.
kwenye michezo
Mechi alizocheza ni nyingi kuliko points alizonazo. Wako mwishoni kabisa. Ukimwacha Ken Gold, Kagera Sugar anafuata. Kwa hiyo Kagera Sugar ni timu dhaifu sana msimu huu. Timu weak. Kagera Sugar ameshafanikiwa kumfunga Yanga sawa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini sio Kagera Sugar. Kagera Sugar ambayo ndo hapo Young Africans kipindi hicho yule mzee wa Utopolo akawakatia jina Yanga Utopolo, yule Mashaka Pingu ndo hapo aliwapatia jina Yanga Afrika. Hii ni Yanga au Utopolo? Yanga alifungwa na Kagera Sugar goli 3. Lakini tangu hapo Yanga hajawahi kufungwa Kagera Sugar katika uwanja huu au katika ardhi ya Dar es Salaam. Yanga hawana historia ya kufungwa na Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba pale. Watajipapatua papatua lakini watafungwa.
Na Yanga Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga Afrika quality walionayo difa far mbali mno na Kagera Sugar. Yanga wana kikosi kikubwa mno, wana wachezaji wenye quality kubwa mno dhidi ya Kagera Sugar. So to me hiyo mechi Kagera Sugar labda hajapunguza idadi ya magoli, na akisinzia sinzia tu naziona tano. Yaani akisinzia sinzia tu naziona tano.
Wakati
Yanga ya Aziz Ki. Yanga ya huyo Mzize anatakiwa na Berkane pamoja na Wydad. Mzize ana goli 6 na assist 4, ameshauzia goli 10. Max amerudi. Jonathan Ikangalombo Kapela anakimbia kama amefukuzwa winga wa Kariakoo. Yaani kama winga anakimbia huyo, sio mchezo. Ikangalombo na atacheza hiyo mechi. Pale una Chama, yuko pale juu Dube, chini ya Aucho yule pale amewaka, Shua naye amerudi. Wote wamerudi kina muda. Oya. Tuongee tu ukweli. Yanga imechanda kushinda goli nyingi sana. Sawa, mimi waga watu wanani prove wrong. Ah bana, mpira unadunda, mpira sijui vipi, mpira sijui vile. Oh bana, mpira bana upewe heshima yake, utoe heshima Kagera Sugar, wanaweza kufanya chochote. Sio Kagera Sugar hii tia maji tia maji ambayo mpaka sasa hivi haijulikani kama itasalia kwenye ligi au ataondoka au safari itaiva. Wameongeza ongeza wachezaji kina Cleophas Mkandala, nyota wa zamani wa KMC akacheza Dodoma Jiji pale. Wana Onditi ametoka pale EF, alishacheza EF. Samuel Onditi. Wana wachezaji, lakini kina Nasoro Kapama amerudi pale. Bado hauwezi ukalinganisha na Yanga Afrika hii ambayo wamehamishia nguvu kwenye ligi kuu pamoja na CRDB Federation. Wametolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya wao, nguvu ile ambayo wangeipeleka kule wote wamehamishia huko waje watetee ubingwa wao wa ligi kuu pamoja na CRDB Federation Cup. Kwa hiyo kiufundi na kiutaalamu Yanga wamewazidi wale jamaa kila kitu, kuanzia investment, uwekezaji wa Yanga, quality ya wachezaji, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Yanga wako top. Benchi la ufundi kutoka Ujerumani, Bosnia and Herzegovina, kaangalie benchi la ufundi la Kagera Sugar, kaangalie na aina ya wachezaji waliowasajili, utagundua ni mbingu na ardhi. Ingawa mpira unadunda, lakini mbingu na ardhi. Yanga wamewekeza, Yanga wana uwekezaji, Yanga wana kila kitu kwenye hiyo mechi. Naona Yanga na kushinda magoli mengi, na mbaya zaidi ni kwamba tutabora nani hawa Kagera Sugar wasiende wakiwa wanasinzia sinzia, watafungwa nyingi sana. Naona kuna hat-trick kwenye hiyo mechi. Yaani naona kuna hat-trick ya mtu pale. Naiona kabisa hat-trick pale. Yanga wanaweza kupata hat-trick ile mechi. Kati ya Mzize na mwenzake Dube au Pacome kuna hat-trick naiona. Hata Max yoyote anaweza kapiga hat-trick pale. Kwa hiyo walinde kwanza, wanaweza kaiepuka hat-trick au akaepuka kiama ya magoli. Timu iko ligi kuu mechi 15.11. Na sio kwamba eti nini wameshindwa kushinda hata mechi zake za nyumbani, unaenda kushinda mbele ya Yanga Afrika. Sioni. Labda waje ni prove wrong, wakija kuni prove wrong Kagera Sugar kwamba wamemfunga Yanga Afrika. Ikatokea miujiza, Kagera Sugar amemfunga Yanga Afrika KMC. Kwenye page yangu ya Instagram wiki nzima nitakuwa nawaomba msamaha Kagera Sugar. Wiki nzima. Asubuhi nikiamka nasema Kagera Sugar naombeni mnisamee. Sitarudia tena, nitaheshimu tena mpira. Mwafunga Yanga Afrika, nitawaomba msamaha wiki nzima hadi Jumapili, siku 7 hizo. Kagera Sugar naombeni msamaha, niliwachukulia poa, mmeni prove wrong wakiwafunga Yanga Afrika. Ila siwezi kutumia nishati yangu vibaya nikasema eti Yanga anaenda kufungwa na Kagera Sugar. Ni mechi ambayo Yanga uzani wake umeegemea upande mmoja kwa asilimia kubwa sana.
Jonathan Ikangalombo, lakini kuna Chadrack Boka. Wewe kwa upande wako ni unaona kabisa kwamba ni kweli kama ambavyo inatajwa Joyce Lomalisa Mutambala ni bora kuliko Chadrack Boka?
Iko wazi, bado haja proof na anahitaji muda wa kutosha. Boka siwezi kumdisvalue wala kumshushia heshima. Sio mchezaji mbaya, lakini anahitaji ana mengi ya kujifunza. Kwa Joyce Lomalisa. Lomalisa anaweza akafanya mambo mengi uwanjani, akakuofa acceleration, akakuofa crosses zake zile za maana sana zenye uhakika, lakini pia akakuofa pia kwenda kujizuia au kwenda kulinda lango, kwa maana defensively yuko vizuri kila idara. So kasi tu ndo alikuwa anakosa, lakini kasi kwake is not big deal kwa sababu alikuwa anafanya majukumu yote uwanjani. So kwangu mimi bado Lomalisa atakuwa the best. Boka ana mengi ya kujifunza, ndio kwanza msimu wake wa kwanza.
Hajamaliza hata nusu msimu. Kwa hiyo bado tumpe muda, huenda iko siku atakuja kutu prove wrong, lakini Lomalisa alikuwa ni something else brother. Ball dancer. Yule jamaa mpira kama alizaliwa nao mzee wangu. Lomalisa Mutambala kama alizaliwa na mpira, anajua kweli kweli, ball dancer. Ana bibi tatu, ball control, ball technique, ball brain, zote anazo. Unaelewa vizuri, ball balance, ball brain, ball technique, ball zote anazo. Kwa hiyo ni mchezaji fulani ananyumbulika. Yaani ni sanaa. Kama ushawahi kumtazama Mohamed Hussein Tshabalala, ndio Lomalisa, fundi wa control. Piga chafu anakupa safi. Yaani anachukua chafu zile zote anahifadhi, alafu anatoa safi. Kwa hiyo ni Boka na mambo mengi ya kujifunza.